Eneo ambalo tunalifahamu leo kama Afrika ni eneo ambalo halikuwa likiitwa Afrika zamani, ila jina Afrika limepatikana ni baada ya kushindwa kivita kupitia ukoloni na mataifa ya magharibi, na baada ya wenyewe kushinda ndipo waliamua kulipa jina ambalo kutokana na mapenzi yao na kutokana na vile walivyokuta wenyeji na ardhi ilivyo, so wakaamua kupanga vile walivyojisikia wao. Wasomi wengi wanasema kwamba jina Afrika waliopanga ili bara Afrika ni Warumi, yani in short ni wazungu, baada ya kuja kushinda kivita, hususan vita ambazo walishinda mataifa ya kimagharibi, ndipo wakalipanga ili bara jina la Afrika, ambapo kutokana na mawazo ya baadhi ya wasomi wanasema kwamba neno Afrika limetokana na kuna neno la asili la Misri ya kale linalosomeka Afruika, likiwa linamaanisha ardhi ya asili. Ni Afruika likiwa linamaanisha ardhi ya asili. So kuna baadhi wana suggest kwamba walilitohoa huko, na wengine wanasema lilitokana na kwa sababu baada ya Wagiriki kuja na wazungu waamini wa Roma, so kuna mazingira fulani hali ya hewa walikuta hapa Afrika tofauti na walivyozoea kule kwao. So kuna baadhi ya maneno ambayo walikuwa wakiyatumia kutokana na hali ya hewa waliokutana nayo hapa, ambapo kuna neno la Kigiriki lilikuwa likisomeka Afrike, ambayo lilikuwa linamaanisha ni eneo lisilo na baridi, na kuna neno la Kilatini linalosomeka Afrika likiwa linamaanisha eneo lenye jua. So ndo baadhi ya wasomi wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa ni kutokana na hali ya hewa, so ndo wakapata hilo jina walilolipa Afrika. Ila bado hilo halikuwa jina halisi, kwa sababu wenyeji kabla uvamizi walikuwa na jina ambalo walikuwa wakilitambua hili bara. Ila kabla hilo jina pia, tofauti na hilo jina, kuna majina mengine tofauti tofauti ambayo baadhi ya maeneo ya Afrika walikuwa wakiliita bara, kama jina Otigia. Kuna baadhi ya mataifa, kuna baadhi ya maeneo ya hapa hapa Afrika walikuwa wakilitambua bara kama kwa jina la Kofi. Kuna baadhi ya maeneo hapa hapa Afrika walikuwa wakitambua bara kama Ethiopia, bara nzima, na kuna baadhi ya mataifa pia walikuwa wakitambua Afrika kama Libya. Kwa hiyo yote haya, Otigia, Kofi, Libya na Ethiopia, yalikuwa ni majina kutokana na maeneo tofauti tofauti ambayo yalikuwa yakitumika kuliita bara zima ambalo tunalifahamu leo kama Afrika. Ila tofauti na yote hayo, kuna jina ambalo ni jina la asili kabisa ambalo ni toka enzi na enzi, toka miaka hiyo wazee wetu walikuwa wakilifahamu bara hili, lilikuwa likiitwa Alkebulan. Hili jina ni jina ambalo ndo jina la asili la miaka na miaka toka kipindi hicho, ndo jina ambalo lilikuwa likitambulika katika bara letu pendwa la Afrika. Ingawa najua vizazi vyetu vingi kwa leo hatufahamu kama bara letu lilikuwa likitambulika likiitwa Alkebulan, ni kutokana na uhaba wa elimu ambazo tuliwekewa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo walotufundisha, walotengeneza mitaala hawakutaka tujue, so walitupa elimu kutokana na vigezo vyao wanavyovihitaji. Ila kaa ufahamu bara letu pendwa, jina lake la asili la toka enzi ni Alkebulan.